Kujitosheleza kwa kila Mtanzania.
Kifaa cha sita kinaitwa hygrometer.
Dhana ya elimu ni ufunguo wa maisha imekuwa ikijidhihirisha kufuatia uwekezaji bora katika sekta hiyo unaofanywa na serikali kila uchwao, kuanzia ngazi ya awali kwa watoto wadogo. Katika kuhakikisha uwekezaji huo unaleta tija, ngazi ya familia pia kwa ushirikiano na serikali inazingatia afya ya mtoto bila vikwazo awapo shuleni na mazingira yanayomzunguka. Utakubaliana nami kuwa maji ni uhai. Hakika bila maji hakuna linalowezekana. Kwa mbali nasikia sauti ya miongoni mwa wazalendo wa taifa hili ikinong'oneza kuwa je, wajua, ili kizazi cha sasa na kijacho ambacho tayari kimejengewa misingi ya elimu bora, huenda afya zao zikatetereka kwa kukosa huduma ya maji safi na salama katika mazingira yao. Kwa undani wa hilo najongea katika shule ya msingi Kayenze. Shabaha kuu nikitaka kufahamu hali ya huduma ya maji safi kwa wanafunzi hawa.
Zamani ilikuwa inatubidi tufate maji ziwani ndio tuje tutumie hapa matumizi yetu hapa shuleni, kwa mfano kusafisha madarasa, kumwagilia maua. Hivyo ilifanya kushindwa kumaliza kazi zote.
Kwa kutambua hilo, serikali kupitia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mjini Mwanza MWAUWASA inachukua hatua za makusudi kwa kuwekeza katika sekta ya maji kupitia chanzo kikuu cha Ziwa Victoria. Lakini je, hali ya huduma ya maji ikoje kwa maeneo yanayosimamiwa na mamlaka ya maji? Mhandisi Leonard Msenyere ni kaimu mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira jijini Mwanza MWAUWASA, anatupitisha juu ya hali ya huduma ya maji ilivyo.
Nianze tu kuelezea hali ya huduma ya maji kwa ujumla kwa ile ambayo tunaitoa kama mamlaka ya maji kwa wakazi wa jiji la Mwanza. Kwa sasa tunatoa huduma ya maji katika jiji la Mwanza kwa wakazi waishio katika jiji la Mwanza pamoja na vitongoji vyake ikiwemo eneo la Kisesa ambalo liko katika wilaya ya Magu. Na tunatumia chanzo chetu kikubwa Ziwa Victoria, lakini chanzo chetu ambacho tumejenga ni kiko katika eneo la Capri Point, na pale tumejenga chanzo kilijengwa kwa muda mrefu, chanzo pamoja na mtambo wa kutibu maji kuweza kuyasafisha ili yaweze kutumika katika matumizi ya binadamu pamoja na matumizi mengine. Na hicho chanzo kina uwezo wa kuzalisha maji kwa sasa hivi lita zipatazo milioni 95 kwa siku.
Chanzo cha maji cha eneo la Kayenze kupitia Ziwa Victoria kinatajwa kuibua tumaini jipya kwa wananchi pamoja na taasisi za umma katika viunga hivi. Afisa usambazaji maji MWAUWASA Mhandisi Celestine Mahiga ananieleza vizuri hali ilivyo.
Ni kwenye chanzo cha maji cha Kayenze. Hapa kama unavyoona ndimo kuna mitambo miwili ya kusukuma maji yanatoka ziwani huko. Hapo waliweka sump, yaani kisima cha kutunzia maji yanapotoka kule yanakuja kwa mserereko. Hiki kisima kina kina kirefu kwenda chini na yakaweka mabomba kuingia ziwani kwa mkingamo. Kwa hiyo maji yanatoka ziwani yanakuja mpaka kwenye kisima hapa kwa mserereko, na baada ya hapo yanaingia kwenye sampu ambapo kwenye pump ambapo kuna mabomba yameingia kwenye kisima, mabomba yanachukua yanaingiza kwenye pump, na humo ndani kuna mitambo miwili ambayo sasa nayo inavuta hayo maji kusukuma kwenda kwenye tenki lililoko juu mlimani kule kwenye mlima wa Kayenze wanaita Iseni. Mitambo hii miwili inafanya kazi kwa kupokezana. Unafanya mmoja, baada ya muda mwingine unafanya mwingine. Na ina uwezo wa kujaza tenki kwa muda wa masaa 6. Kwa hiyo uchotaji wake wa maji ni cubic mita 37 kwa saa.
Na tenki lililoko juu mlimani kule Iseni lina ujazo wa cubic mita au lita 225,000. Kwa hiyo mitambo hii huwa inasukuma maji yanakwenda pale, yanapotoka ziwani yanakuja tu kama yalivyo kutoka ziwani bila kufanyiwa kitu chochote, mbali tu ya chujio ambalo liko kule mwanzoni kule, ambayo ni kama inazuia zile takataka zisiingie kwenye sampu, lakini baadaye ikiingia tena kwenye mitambo huku yakisukumwa kwenda kwenye tenki, ndipo kule inaenda kufanyika tiba ya maji, na tiba inayofanyika kule ni ya kuua wadudu tu kwa dawa tunayoita klorini. Hicho ndicho kinachofanyika kwenye kituo hiki cha kuvuta na kusukuma maji kwenda kwenye tenki kwa ajili ya huduma ya maji katika mji wa Kayenze.
Bado nipo katika viunga hivi kando kando mwa fukwe za Ziwa Victoria. Upepo mwanana unanipiga, sauti za wanafunzi wakiwa darasani nazisikia vilivyo. Nami nasogea kujua mambo yalivyo kuhusu maji safi eneo la shule baada ya maboresho ya huduma eneo hili. Mwalimu Neema Ndosi anatueleza zaidi.
Kabla ya mradi ya maji ya MWAUWASA tulikuwa na changamoto kubwa ya maji. Maji haya ambayo tulikuwa na changamoto nayo yalikuwa tunahitaji katika matumizi ya usafi, matumizi ya maji ya kunywa, matumizi ya usafi wa chooni, na pia tulikuwa tunatumia maji haya katika usafi wa mazingira. Kwa kabla hatujapata maji tulikuwa na changamoto kubwa mno. Watoto wetu walikuwa wanafuata maji mwaloni, maana kwamba karibu na pembezoni mwa Ziwa Victoria, jambo ambalo ni changamoto kubwa. Lakini tunamshukuru Mungu kupitia mradi huu ulivyokuja, tumenufaika katika nyanja mbalimbali. Na naweza kueleza kwa ufupi idadi ya wanafunzi ambayo ipo katika shule yetu ni 1641. Ukilinganisha matumizi ya maji ya kuchota mwaloni kwa maana ya kufanyia usafi pamoja na kunywa, unaweza kuangalia kwamba mtoto anaingia kwenye changamoto kubwa. Kwanza anahatarisha maisha yake kwenye maji kule, lakini pia muda wa mtoto kubeba maji kutoka nyumbani kuja shuleni, na pia mazingira ya usafi wa mtoto kukuwa na maji huku amebeba daftari inakuwa haipendezi. Lakini kuanzia kuwepo kwa mradi huu, maji yameweza kutusaidia kwenye vipengele kama vifuatavyo. Yametusaidia kwenye usafi wa mtoto mwenyewe, kwa maana wale watoto ambao wamefikia kwenye hatua ya hedhi, kwa maana ya kutengeneza hedhi salama, kwa mtoto akishatoka kwenye kile chumba chake maalum anapata wapi maji ya kumsaidia kujiweka safi.
Tulikuwa tunapata shida ya maji kumwagilizia maua, tulikuwa tunafuata ziwani maji. Tunashukuru sasa hivi kwa maji tumeletewa, natusaidia kumwagilizia maua, kusafisha chooni, kudeki ofisi za walimu.
Maji kipindi cha zamani, kipindi hakuna bomba, tulikuwa tunatoka hapa tunafata maji ziwani. Lakini sasa hivi kwa kuwa wameleta bomba, tunafika tu asubuhi tunachota maji pale. Zamani kipindi hakuna bomba, ilikuwa tunafika asubuhi, lazima kwanza twende ziwani, maana maji kulikuwa hakuna. Kwa hiyo lazima tupate maji ziwani ndo tuje tusafishe choo, tuje tumwagilie maua, ndo tuingie darasani. Zamani tulikuwa tunatumia muda mrefu sana. Kipindi tunafika tunatumia muda mrefu sana kusafisha na kumwagilia maua, lakini sasa hivi tukifika tunachota maji, tunatumia, tukimaliza tunatumia muda mfupi tu tunaingia darasani. Kujikinga na magonjwa ya mlipuko hasa kipindi hiki cha corona imetusaidia sana, maana yasingekuwepo maji ingekuwa ni usumbufu, maji yakiisha mpaka twende ziwani, lakini sasa hivi yakiisha maji tunachota tunaweka kwenye ndoo tunaendelea kunawa.
Naishukuru sana serikali kwa kutuletea mradi huu wa maji. Tuna imani kwamba kwa kutumia maji haya hatutapata magonjwa kama vile kichocho. Tunaishukuru sana serikali kwa sababu imetusababishia tunaweza kujifunza vizuri bila kusikia maumivu na kusumbuka. Tunashukuru sana serikali pia, mradi huu wa maji umesaidia sana.
Je, kitaaluma, hali ya upatikanaji wa maji imeboresha chochote kwa wanafunzi hawa baada ya mradi huu wa maji? Namleta tena Mwalimu Neema ambaye pia ni mwalimu wa taaluma katika shule hii.
Kitaaluma imeongeza afya ya mtoto kujiwajibisha kiakili, kwamba elimu bila afya haiwezi kufikia malengo. Mtoto akipata maji salama, afya yake inakuwa salama. Kwa hiyo imepunguza changamoto ya ugonjwa wa kichocho, kwa sababu tulikuwa Kumbana nao kwa muda mrefu, na ugonjwa huu unasababishwa na maji ambayo sio salama. Kwa yale maji kule hayana tiba yoyote. Mtoto akichukua, akisikia kiu imembana zaidi, akimbii nyumbani, anakunywa badala ya kunyeshelea maua. Kwa hiyo niseme kwamba imesaidia kwa asilimia kubwa sana kulingana na idadi ya watoto waliopo.
Maboresho ya mradi huu yanawagusa wananchi wengi, na hapa wanaeleza unafuu kufuatia adha iliyokuwepo awali.
Baada ya mradi huu kuja, ambao hapo nyuma ulikuwa unajulikana ni mradi wa jamii, umetusaidia sana. Kwanza bei ya maji imeshuka kwa sababu tulikuwa tunanunua kwa watu binafsi wanaosambaza maji kwa shilingi 100, sasa hivi tunanunua shilingi 50. Lakini pili, yametusogelea karibu. Mfano tu ni mimi hapa, kwa sababu mimi pia na umri wangu naweza nikachota maji kwa haraka zaidi kuliko pale nyuma. Lakini sababu nyingine na nini nyingine, faida nyingine tuliyoipata ni kwamba maji yanapatikana muda wote, muda wote kwa mwaka mzima, maji hayakatiki. Yakikatika ni muda mfupi sana, labda kwa sababu ya kusafisha tenki, lakini pia labda kwa sababu ya matengenezo madogo ambayo ni ya lazima yawepo.
Maji mwanzo tulikuwa tunatoa mwaroni kwa usumbufu sana, lakini sasa hivi tunapata maji kwa urahisi. Tuna mabomba nyumbani tumeyapata kwa njia nzuri bila shida yoyote ile. Imeboresha maji safi yaliyo na dawa. Pili tena tunapata kwa njia ya urahisi, hakuna shida yoyote ile kuliko zamani.
Mradi umetusaidia kwanza, maji yamekuwa karibu, sio kwenda mbali, imesaidia sana. Halafu na magonjwa yamepungua, tulikuwa na magonjwa mengi sana ya vichocho, minyoo, ni shida sana. Lakini sasa maji tangu yaje, minyoo na vichocho imepungua kwa kweli. Kilichonisukuma zaidi niwe na maji karibu, sio kwenda mbali, ambayo huduma ziwe za karibu za kusaidia kuoga, kufua, naona na kunywa.
Mwanzo tulikuwa tunafata ziwani, na pili ilikuwa ni mbali tulikokuwa tunafata maji ya kunywa. Ilikuwa ni mbali, lakini sasa hivi ni rahisi sababu mtu anachota anapeleka. Imewasaidia kupata maji kwa urahisi, kwa sababu zamani tulikuwa tunafata maji kwa masudi, lakini sasa hivi wanapata maji karibu na wameyapenda maji yetu.
Ujenzi wa tenki la maji katika eneo la Iseni lenye uwezo wa kuhifadhi kiasi cha lita 225,000 kunachagiza uhakika wa huduma ya maji kwa wananchi wakati wote, kama anavyofafanua msimamizi wa mradi huu.
Tenki hili lina ujazo wa lita 225,000 na mitambo yetu pale ina uwezo wa kulijaza tenki hili kwa masaa 6. Na utaratibu unaotumika, maji yanatoka ziwani bila kufanya chochote, yanaletwa kwenye tenki. Yakishaingia kwenye tenki hapa yanakuwa yamefungwa kwanza. Tenki likishajaa basi ndio tunafanya tiba ya kuweka klorini kwa ajili ya kuua wadudu. Na tukishafanya hilo zoezi, ndipo maji sasa yanaruhusiwa kuteremka kwenye mabomba haya mawili tunayoyaona, mtandao wa mabomba haya mawili. Bomba la kwanza la kule pembeni linapeleka kwenye eneo hili la Kayenze kwenyewe, kwenye maeneo ya Kayenze mjini hapo na vijiji vya karibu hapo. Hili bomba la huku kwingine huku lenyewe linapeleka mpaka Sangabuye.
Na hii ndio mikakati ya Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira jijini Mwanza katika kuhakikisha maji yanapatikana.
Bomba likikatwa katika eneo fulani, wanaokosa ni wale wakazi wa eneo husika. Lakini tukiwa walinzi kwa pamoja kuhakikisha kwamba hata wale ambao wana tabia mbaya katika jamii wana be controlled, yani tuna manage vizuri hata kwa kuwaripoti na kwa kuwachukulia hatua. Kwa mfano viongozi wa serikali za mitaa, watendaji wa kata pamoja na viongozi wengine mbalimbali, basi washirikiane na sisi katika kuhakikisha kwamba miundombinu yetu tunailinda, lakini lengo ni kwamba huduma iendelee kupatikana, kwa sababu inapofika kati bomba limekatwa, manake likikatwa kula ambako linapeleka maji hawatapata huduma. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi kwamba watusaidie kwenye hilo, na Ulinzi uwe shirikishi, na kama kuna taarifa yoyote ambayo wanaweza kaona kwamba inastahili kuweza kutupa, basi waweze kutupa haraka haraka. Wanapoona kwamba kuna miundombinu imeharibiwa mahali fulani, basi waweze kutupa taarifa. Kuna namba zetu katika customer care ambayo ni ya bure, kwa hiyo kidogo inaweza ikatusaidia sisi katika kuhakikisha kwamba basi tunadhibiti ule umwagikaji wa maji, lakini mwisho wa siku ni kuboresha huduma ya upatikanaji wa maji pamoja na usafi wa mazingira katika jiji la Mwanza.
Mjini hadi vijijini maji yatiririka, kwa gharama nafuu sana maji yapatikana. Rais Mama Samia, asante.